Kawaida ukiwa na udhu, umetawadha hivi sasa dhuhuri, kwa bahati nzuri wewe ni mtu wa kukaa na udhu mpaka alasiri, utaswali tu, huna haja tena kutawadha. Hili lieleweke. Haimaanishi kwamba ni lazima kutawadha kwa kila swala. Ni lazima kutawadha kwa kila asokuwa na udhu. Ifahamike vizuri, hii ni nukta. Mtu aweza kuswali alfajiri na udhu mpaka akamaliza na isha. Mathalan, kuna watu mimi najua Ramadhani wakishakutawadha kwa swala ya dhuhuri, basi hawatawadhi tena mpaka wamalize kuswali magharibi. Na magharibi, baina magharibi na isha kwa ajili ya tafuturu, kisha atakwenda choni. Lakini kwa kuwa mchana hahitaji kwenda choni, akishakutawadha dhuhuri ataswalia udhu ule ule ya dhuhuri, udhu ule ule alasiri, udhu ule ule magharibi. Na kuna watu akitawadha dakika 5 lazima aende tena akatawadhe, kwa sababu tofauti tofauti, maradhi, wasiwasi. Kwa hiyo mwenye bendeji yoyote anayetawadha, anayeswali kwa kutumia tayammum, ni lazima wakati akitaka kuswali tena, hata kama udhu bado. Mathalan, mimi nina bendeji mkononi au mguuni, kama tulivyoeleza jana, nitatawadha. Ikifika sehemu ile ambayo kwamba ni gonjwa, nitaosha zile ambazo ni nzima nzima, zilobakia nitatayammam. Nimetayammam, nimeswali ya dhuhuri, sijavundika udhu. Je, ikifika alasiri mimi nina udhu, lakini ile ya dhuhuri niliswali kwa tayammum, naingia tu kuswali? La, tayammum ishavunjika, kwa sababu tayammum ukiswalia faradhi ya expire automatically. Yoyote anayeswali kupitia kutayamamu ajue akimaliza kuswalia faradhi isha expire kwa faradhi. Narudia tena, unaposwali kupitia kutayammam ukaswali swala ya faradhi, ukimaliza kuswali swala ya faradhi imesha expire ile tayammumu kwa kuswalia faradhi, ama sunna utaswalia. Ieleweke vizuri hapa. Kwa mfano, wewe umetayammam kwa ajili ya kuswali ya dhuhuri na umepanga utaswali alasiri jamu takdim, utachanganya swala. Mimi nimeswali mathalan, nimeswali kablia kisha nikaswali ya dhuhuri. Baada ya kuswali ya dhuhuri kuna baadia ya dhuhuri, kuna kablia ya alasiri. Hizi naweza kuziswali, lakini nataka kuswali na dhuhuri jamu takdimi, ni lazima nikatayammam tena. Nimefanya nini? Ile tayammum haikubali faradhi mbili. Tayammumi haikubali tayammumi moja kwa faradhi mbili, haikubali. Ukitayammam elewa kwamba ile tayammum yakubali nguvu yake kuiswalia faradhi moja peke yake. Ukimaliza hata ukufanya lolote miskini, pale ukipiga salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tayammum hiyo kwenye faradhi. Lakini kwenye sunna endelea nayo, haina tatizo, swali sunna. Kwa maana mimi naweza kutayammam, nataka kuswaliisha, nikatayammam kaswaliisha. Tumemaliza kuswaliisha, kuna tarawehe waraka 20, waraka 8, waraka 2, waraka 4. Sasa je, naweza kuendelea nazo? Swali 20. Madina zamani walikiswali 36 kwa sababu wa kukomboa zile tawafu. Madina zamani, sijui mimi sijawahi kwenda umra Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe safari, kila alokwenda Mungu ampe tena, na ambaye hajaenda Mungu atupe na sisi safari. Kuna watu hata hawatamani kwenda hija wala umra. Inshallah Mungu atutie imani, walokwenda Mungu atakabalie, na ambao hawajaenda Mungu ainulie hatua. Tamani sana, kama iko ofa tuko tayari. Pengine utapata mtu akwambie twende unipeleke mimi. Bismillah. Alhasil, mtu Ametayamam kwa ajili ya swala ya Isha Ramadhani, memaliza swala ya Isha, mimi nitakuswali tarawehe, haina neno, swali ya tarawehe. Amemaliza tarawehe akawa na shughuli zake, kitahamaka usikia ni wakati atakuswali qiyamul laili, swali ya tarakamia, atakuswali qiyamul laili, sio tahajjud. Sababu tahajjud mpaka ufanye nini? Ulale. Tahajjud huwezi kuipata mpaka uswali Isha. Baada ya kuswali Isha lazima ulale, hata kama ni dakika 5, lakini ulale, sio ufunge mato. Kuna kulala na kufunga mato. Tahajjud ni lazima baada ya kuswali Isha ulale. Huwezi kupata tahajjudi kama hukulala. Waweza kupata qiyamul laili bila ya kulala. Swala yoyote utakao kuiswali baada ya Isha, sikiliza kwa makini. Swala yoyote utakao kuiswali baada ya kuwa wewe ushaswali Isha yaitwa qiyamul laili. Ina maana hata ile tahajjudi pia yaitwa qiyamul laili. Kwa hiyo qiyamul laili ni swala yoyote unayoiswali kabla alfajiri baada ya kuswali Isha. Lakini tahajjudi imepwekeka, lazima ulale. Witri si lazima ulale. Witri si lazima ulale, lakini tahajjudi tu. Na ndio ikawa hii tahajjudi ina uzito kwa sababu yapatikana baada ya kulala. Usengeze feni, subiri, usizime generator. Tahajjudi haipatikani mpaka baada ya qiyamul layl, mpaka baada ya kulala. Kwa hiyo tuko katika kuelezea namna ya kuswali mwenye tayammum. Yoyote aliye tayammum akaswali faradhi akitaka tena ni lazima atayammum. Haya, je, huyu mwenye bendeji ni lazima alipe zile swala aliyoswali? Na yeye ana bendeji, mimi nina bendeji mguuni, guu limetiwa bendeji, siwezi kuliosha, lakini mimi natawadha, nikimaliza na tayammum, nikimaliza na ama yule anayeswali na bendeji kwa kutawadha na hakuosha, huyu direct. Yoyote aliyokuwa na palasta haingii maji, yakataza maji kufika kwenye ngozi, sababu ina gamu gamu ile, ndio sio? Lao si ile gamu haingeshika, na ile gamu maana yake ni kwamba haitoki tu kwa maji hivi hivi mpaka maji yawe mingi. Yoyote alotawadha lakini kuna kiungo hakukifikishia maji, huyo ameswali kuchunga wakati, lazima direct huyo alipe ile swala. Lakini mtu ameweka bendeji akatawadha, plus kutawadha baadaye akafanya nini? Akatayammam. Je, ni lazima zile swala azilipe? Sikiliza kwa makini. Kwanza tuelewe, bendeji yawezekana kuwa kwenye kiungo kimoja katika viungo viwili. Tumesema viungo vya kutawadha ni viungo vingapi? Nitakuja na lile bati, zamani nilikuwa na bati hapa. Tumesema wewe yani watawadha siku zote na hujui waosha viungo vingapi ukitawadha? Ashrafu, ukitawadha waosha viungo vingapi? Zote. Zote basi hatari, wewe waoga. Kiwa mtu osha viungo zote wewe nkuoga. Ha? Viungo vinne. Tumesema ukitawadha lazima uoshe viungo vingapi? Cha kwanza nini? Uso. Cha pili mikono. Cha tatu kichwa. Cha nne miguu. Hivi ndio lazima, vingine ni sunna. Hivi vinne ndio lazima. Bila hivi vinne udhu wako hausihi. Naam. Viungo lazima ni vingapi? Vinne. Sasa hivi viungo vinne, sikiza kwa makini hapa. Hivi viungo vinne vimegawanyika mara ngapi? Mbili. Kuna viwili mva tayammum. Kwenye tayammum viungo vingapi? Ni kiungo gani na gani? Uso na mikono. Hivi viungo viwili, ama kichwa na miguu havimo kwenye tayammum. Sasa saa ingine bendeji huwa kwenye hivi viungo vya kutayammum. Tuko hapa vizuri? Saa ingine ile Plasta, ile bendeji, lile piopio, ile kitata liko ima usoni au mkononi au kwenye mikono. Sasa wewe ikiwa mathalan una bendeji mkononi, tulikwambia tawadha kisha ufanye nini? Utayamam. Sasa kutayamam ni mkono, mkono wenyewe pia tayamam haifiki. Sijui umenifahamu hapa? Saa ingine kile kiungo ambacho kwamba kina bendeji nacho ni kiungo alikuwa chataka kifanywe nini? Ukitayamam le vumbi lifike. Sasa pia kile kiungo vumbi halifiki. Haya masala ya kwanza. Masala ya pili, kule kuweka bendeji. Sasa wewe, je, ulipoliweka ulikuwa na udhu au ulikuwa huna udhu? Wajua saa ingine mimi nataka kwenda kufunga bendeji mguuni, nikatawadha vizuri, najua naenda kufungwa bendeji, nikaenda nikafungwa bendeji. Na wewe umekuja unataka kufungwa bendeji, lakini wewe uhoi walia. Mimi nakuuliza bwana, una udhu? Ah, tatawadha vipi mwenyewe ninaumia. Sasa mimi na wewe tofauti yetu nini? Sote tutafungwa bendeji, lakini mimi nafungwa bendeji nikiwa na udhu, na wewe wafungwa bendeji ukiwa huna. Sijui mmenifahamu hapa vizuri. Kwa hiyo masala kwanza, je, lile bendeji liko kiungo gani? Kiungo cha tayammum au kiungo ambacho si cha tayammum? Pili, lile bendeji ulipolieka, ulilieka na wewe ukiwa na udhu au umelieka wewe huna? Sasa matatizo, wewe mimi na udhu, lakini mwenye kuniweka bendeji ni mwanamke. Mwambie avae gloves. Jamanini, sisi wanaume tumekuwa wepesi sana. Wewe utakuwa na ghera, mke wako hataki aonane na daktari mwanamume, lakini wewe ukiendea kuna daktari mwanamke hakuna neno. Ah, si matibabu tu. Ah, alokuambia matibabu tu nani? Tena wewe na yeye. Wengine, nakumbuka safari moja nilikwenda Moshi mimi kufanya operation ya tumbo. Wakanambia nenda kajisafishe. Sawa, mmekwenda kujisafisha. Mara amekuja mwingine ameniambia, na daktari ameniambia nikusafishe mimi. Mimi si nimejisafisha? Ameniambia lazima nikuangalie binti tena. Nikamwambia kama hakuna mwanamume msinifanyie operation. Niambia mbona nyinyi Waislamu mna ugumu hivyo? Nikamwambia si Uislamu una ugumu hivyo. Hii ni sharia, hata hasa kwa Muislamu. Wewe ni mwanamke, mimi mwanamume, uje unisafishe kwenye kitovu, ila kuna salama hapo? Sehemu very sensitive, walikuwa wataka yawe yapi? Namwambia haitowezekana, kisha utaniona mimi mbaya bure. Kwanza dini haikubali. Ikabidi kumbe yawezekana kule hospitali wewe ukigoma yawezekana. Namwambia ukaletewa mwanamume. Namwambia hata wewe mwanamume twende tu, lakini hizi sehemu hazifai kukurubiwa na yoyote, hazina maharimu. Sasa lazima tufahamu mwanzo. Wewe umekwenda hospitali na udhu wako, lakini mwenye kukufunga bendeji ni nani? Hakuna budi, lazima ni yeye, hakuna ajuae. Sawa, vaa gloves, asikuguse hivi na hivi. Kwa hiyo kuna masala mawili tutakatuelezee insha Allah taala kwa makini. Hapa nimekuja swala, ingawa nawaambia kabisa hichi si kipindi mtu asiulize. Yeye na mheshimu Amsaleh najibu, lakini siku nyingine hata yeye hatutomjibu. Kipindi hichi hakina swala. Tahajudi huingia wakati gani? Tahajudi yaanza baada ya kuwa wewe umeswaliisha, uigawanye ule usiku. Usiku gawanya mara mbili, yani kuanzia saa 6 usiku ndo tahajudi ni bora zaidi. Kila usiku ukienda mbele kuanzia saa 8 ndio hot cake hapo. Saa 8 mpaka alfajiri. Saa 8 na saa 9, saa 9 bora zaidi. Kila ule usiku ukienda deep ni bora. Sisi huita usiku wa manani, usiku wa giza, kuna usiku wa mwangaza. Usiku wa manani, yani ule usiku mwingi, usiku wa wale watu wa kupiga chabo. Manake ajua watu wote saizi ukoronzi. Sasa time ile ndo wewe uinuke umswalie Mola wako. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, natija asa an yab'athaka rabbuka maqaman. Hakuna anayezoea swala ya tahajjud ila atapata maqam mahmud insha Allah taala. Yani siku ya kiyama atafurahi.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina sami'u alqawla fayattabi'una ahsana. Aqimis sala.